Hii ilikuwa na matatizo yafuatayo. Moja, kulikuwa na makosa baadhi ya wajumbe au mjumbe mmoja naweza kusema aliteuliwa kimakosa kwa kwenye kamati hiyo. Lakini la pili, yupo na mjumbe mwingine kamati ya utendaji iliridhika kwamba alikwenda kinyume cha maadili. Kamati nyingine hatukuwa na kasoro nzito zaidi ya kufanya marekebisho madogo madogo. Kusubiri muda mrefu, lakini mwisho wake kamati imemaliza kikao chake salama salmini. Nichukue pia fursa hii kusema kwamba kilikuwa ni kikao chenye sura nzuri sana ya mshikamano, na sisi tulikuwa mle ndani tumeona nia ilikuwa ni kuboresha mpira wetu. Kamati ya utendaji kwenye kikao hiki cha dharura imepitia ajenda ilikuwa mbele yao, na baada ya uchambuzi mkubwa kamati kwenye kamati zake mbalimbali. Kwa hiyo kwa kuwa tuna kamati za judicial na za uchaguzi, tutakuwa na kaorodha kidogo ambako muda haututoshi kuanza kuchapa, lakini tukasema angalau tusome kwa haraka haraka, mradi msitoke hivi hivi. Sasa kamati imefanya marekebisho, kamati ya utendaji imefanya marekebisho kwenye kamati ya uchaguzi kama ifuatavyo. Mwenyekiti ambaye yule Bwana Kuli, Advocate Kuli. Makamu mwenyekiti atakuwa Mheshimiwa Advocate Mohamed Mchengela. Wajumbe wengine ni Advocate Malangwe Ali Mchungaela, Advocate Kiomoni Kibamba na Advocate Tadeus Karua. Hiyo ni kamati ya uchaguzi. Kamati ya rufaa ya nidhamu nako kumefanywa marekebisho na wajumbe ni kama ifuatavyo. Advocate Rahim Zuberi Shaban anakuwa mwenyekiti, Siza Abdalla Chenja, Abbas Mtemvu, Amani Eid Mulika na Bistela Mwakingwe. Kamati ya rufaa ya uchaguzi. Hii iliyopita ilikuwa kamati ya rufaa ya nidhamu. Kamati ya rufaa ya uchaguzi, mwenyekiti wake ni Advocate Abdi Kagomba. Wajumbe wengine ni Advocate Kenneth Mwenda, Advocate Rashid Sadala na Bwana Mohamed Gombati. Kamati ya maadili, mwenyekiti ni Hamidu Mbwezeleni. Wajumbe wengine ni Advocate Steven Francis Zangira, Glorious Luoga, Walter Lungu na Bwana Amin Bakhresa.
Mwenyekiti wake ni Advocate Ebeneza Mshana. Wajumbe wengine ni DCP Mohamed Mpinga. Yupo pia Advocate Benjamin Karume. Yupo Dr. Lisobina Kisongo na ASP Benedict Nyagabona. Na kamati ya nidhamu mwenyekiti wake ni Abbas Tarimba. Wajumbe wengine ni Peter Hela, Boniface Liamwike, Billy Haonga, huyu ni dokta, na Kasim Dau. Majina haya, orodha hii itawekwa vizuri na afisa habari wetu akusambazieni. Nawashukuru sana.
Lakini vipi kuhusiana na mchakato wa uchaguzi? Nyinyi kama kamati tendaji mmeamuaje? Kwa sababu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi alisitisha,
Ya kamati husika watapanga nini kinaendelea. Sisi tumishia au kamati ya utendaji imeshia kurekebisha kamati tu. Masuala ya mchakato unaanzaje, utaanza lini, itakuwaje, ni kamati yenyewe husika.
lakini alisema yeye amewaandikieni nyinyi muweze kuamua,
Ni kweli, lakini sisi tunaona madhali tumewafanyia kazi hii, masuala mengine ya kuendelea na mchakato ni juu yao, wao ndio watatutangazia.
sio kana kwamba mnakimbia.
Hatukimbii, hili ni letu.
Kwa hiyo mmewachia wao majukumu, wakitaka wavunje mchakato waendelee yote yao.
Hawawezi kuvunja mchakato, utaendeleaje ni juu yao. Kamati imekwisha kuja kwenye nafasi yake, watakutana kesho, watatupa maelekezo wanataka kufanya nini. Maelekezo hayo tutakwambieni wadau.
Global TV Online, YouTube channel yako nambari 1 Tanzania, imekuandalia zawadi kabambe kupitia kipindi chake cha kimichezo cha Sports House. Smartphone mbili zitatolewa kwa watazamaji live. Unachotakiwa kufanya ni kutazama Sports House Alhamisi kuanzia saa 10 kamili jioni, na wakati unaangalia tupia komenti yako kuhusiana na chochote unachokiona kwenye kipindi, bila kusahau kuandika namba yako kwenye komenti hiyo. Masharti ni rahisi sana, lazima uwe na umri kuanzia miaka 18 na uwe na makazi au ndugu nchini Tanzania. Unaweza kushiriki ukiwa popote duniani. Shindano litaanza saa 10 kamili jioni hadi saa 11:30 jioni, lakini mwisho wa kuandika komenti yako ni saa 11 kamili. Majina yote yatakayoandika comment yataingizwa kwenye draw na watachaguliwa washindi in random way papo hapo, kila mtazamaji akishuhudia. Unangoja nini? Subscribe sasa Global TV Online, kisha bonyeza alama ya kengele na usave notification ili upate ujumbe mfupi kila tunapokuwa hewani. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.